Napisha mbele huko pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huko nasimulia. Bwana mtazamaji wa Spoga Online, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nipo na mtangazaji kutoka PMTV Media, Muksini. Mambo vipi?
Fresh. Ile kwanza mimi nimependa sana mwanangu. Yaani kila siku unakuja na mambo mengi. Ukiona ile aga ukaona hapana. Sasa hivi ni pisha mbele kushakuwa kubaya huko.
Muda mchache. Na wanakosema pisha mbele pashakuwa kubaya, maana yake tunaanzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mbele.
Pashakuwa kubaya.
Yeah.
Tunaona taarifa ya leo bwana rasmi Saido amepewa thank you. Wewe kama mchambuzi na mtangazaji wa masuala ya michezo, kiungo huyu nyota wa kimataifa wa Burundi Godfather Saido Ntibazonkiza kuweza kuachwa katika kikosi cha Simba Sports Club, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Binafsi mimi nitakuwa na mtazamo tofauti kwa sababu Simba wanamwacha Saido. Sijajua ni nini ambacho wamekiangalia, lakini ukiangalia Saido amekuwa mfungaji bora msimu uliopita kwenye ligi kuu ya NBC, amemaliza na magoli 16 akifungana na Fiston Mayele akaweza kugawana kiatu kile cha ufungaji bora. Msimu huu pia amekuwa mfungaji bora kwa kikosi cha Simba magoli 11, lakini ndio mchezaji ambaye amekuwa akisaidia Simba kusaka katika magoli mengi sana katika hii misimu ya hivi karibuni. Sijajua Simba wamemwacha kwa engo gani, wametazama nini, kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye alikuwa na
Hata katika msimu huu manake goli 11 akiwa top scorer wa club.
Yes. Yeah, ambaye akifuatiwa na Jean Baleke ambaye aliondoka katikati ya msimu. Kwa hiyo mnyama amemwacha Saido Ntibazonkiza, sijui kwa shinikizo la nani. Unajua sometimes vilabu vyetu vinakuwa vinafanya maamuzi kutokana labda na mashabiki, kwa kuwa vile ambavyo wao wanaamini Saido ameisha, lakini kwangu mimi sijajua kama wamefanya maamuzi sahihi. Yaani naona maamuzi ambayo ya kukurupuka, kwa sababu unamwacha Saido ambaye amekuwa top scorer katika misimu hii miwili katika timu yako, lakini pia katika ligi kwa msimu mmoja ukiwa bado hujapata mbadala wa Saido. Na what if kama mwalimu angekuja akasema anahitaji kumtumia Saido Ntibazonkiza kwa sababu ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana experience kubwa. Ukitoa Clatous Chota Chama, ukiambiwa utafute mchezaji mwingine at least anaweza akaonesha uwezo wa kuchezea mpira lakini wa kutengeneza nafasi katika eneo la mwisho katika kikosi cha Simba, unaweza ukajiuliza kwa nini ameondoka. Na ndio maana hata kila mwalimu ambaye alikuwa anakuja sio kwamba alikuwa anamchezesha Saido kwa bahati mbaya, ni kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akionyesha kwenye uwanja wa mazoezi, lakini na profile yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu sana.
Kwa bahati mbaya.
Simba walitakiwa kukifanya ni kwanza kuboresha benchi la ufundi, kuja kumuonesha mwalimu kwamba tuna wachezaji hawa, lakini wakianza kufanya moja kwa moja direct kuanza kuboresha kikosi chao pasipo kwamba hawajui msimu ujao nani atakuwa mwalimu, kwa sababu tetesi zimekuwa ni nyingi kwamba Juma Mgunda asiwe miongoni mwa walimu ambao wataenda kuhudumu katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwangu mimi siungani na mnyama kumwacha Saido Ntibazonkiza kwa sababu
Kimbonje, uongozi kufanya hivyo huoni kama ilikuwa ni pressure au shinikizo kutoka kwa mashabiki pamoja na wanachama kuwapunguza wale nyota ambao baadhi ya mashabiki wengi walionekana kuwapinga ikiwemo yule pamoja na Inonga?
Yeah, ndio maana nimesema mnyama sasa hivi ama Simba wanachokifanya sasa hivi isije kana shinikizo la mashabiki, na wachezaji wengi sana wamekuwa wakiachwa katika kipindi ambacho najiuliza Simba walifanya maamuzi sahihi. Saido anaondoka sasa hivi, mashabiki of course asilimia kubwa wampendi Saido. Ukiuliza sasa hivi tumtoe Saido nje, nani ataenda kucheza kama Saido pale? Wenyewe watabaki wanashika kichwa, hawaelewi wafanye nini. Lakini mimi ninachoamini mnyama anatakiwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu hata ukiangalia katika dirisha dogo la usajili ulimwacha Jean Baleke, wakamwacha Moses Phiri, wakafanya usajili.
Moses Phiri,
Nakumbuka mashabiki ndio walikuwa wakimwataki Jean Baleke kwamba wanaamini hana uwezo, lakini baada ya kuja Fred na Jobe kila mtu anaamini bora angebaki Baleke pamoja na Moses Phiri. Yani uongozi ni kama umekuwa ukipata shinikizo, yani mashabiki wamekuwa na paa kuliko wale ambao wanafanya usajili. Kwa hiyo yani kwa sasa hivi yani kumwacha Saido sio issue, ila unaweza kumpata mtu kama Saido Ntibazonkiza katika kikosi chako kuelekea msimu unaofuata. Lakini pia mwalimu unayemleta, je, akiwa anahitaji mtu kama Saido Ntibazonkiza utafanyaje?
Mwenye quality na sifa kama Saido.
Mwenye quality, yes, kama Saido Ntibazonkiza. Unaona? Kwa hiyo mnyama itakuwa kufanya kwanza ni kufanya research. Mwalimu anayemhitaji ni mwalimu aina gani? Kwa sababu hao wachezaji ambao wengi wana
Kosa ambalo wewe mpaka sasa hivi unaweza kusema viongozi wa Simba washalifanya, wangetakiwa kwanza kumpata kocha ambaye wangempa ripoti na kocha aweze kupitia ile labda kutokana na takwimu na statistic labda za Saido angeweza kuvutiwa naye, ndio angetoa maamuzi.
kocha yes. Yeah. Yes. Yeah, hiyo ingekuwa ni jambo la muhimu sana. Labda kama wataalamu wameshampata hawajamtangaza, lakini kwa sababu hatujatangaziwa na official statement ya klabu haijatoka, sisi tunaamini hiki kinachofanyika wanafanya wale ambao wapo kwa sasa. Kwa sababu kama Mgunda anaendelea na timu na endo amesuggest hicho kitu sawa, lakini Je, Simba wana uwezo wa kupata quality ya Saido ambaye amekuwa mfungaji bora msimu uliopita na msimu huu amekuwa mfungaji bora kwenye timu dakika za yani msimu huu tunaenda mwisho ameenda. Yani kama msimu uliopita alifanya vile vile, alikuwa anasaidia timu katika magoli muhimu, lakini msimu huu pia amefanya hivyo hivyo, magoli 11 ndio top scorer wa timu, kisha Jean Baleke magoli 8. Unakwenda kumwacha huyo mchezaji ukiwa huna uhakika wa kuja kupata quality ya mchezaji mwingine mwenye kalba kama ile, unaona? Kwa hiyo ni kosa kubwa ambalo wanalifanya, kwa sababu inaweza ikawa mashabiki wao hawaamini, lakini mashabiki hawa hawa mchezaji ukiwa naye akirudi kwenye fomu yake wanakuja wanamwomba msamaha. Mfano kwa upande wa Yanga, Lomalisa watu walimkataa mpaka kesho, wananchi hawezi kumzungumzia mabaya Lomalisa. Huyo huyo Aziz Ki, wananchi walitoka pale wanasema aondoke, lakini ndo sasa hivi wako tayari wachange Aziz Ki abaki Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kama mashabiki ukiwafuatilia, mwisho wa siku kama klabu msipokuwa na msimamo, mnaweza mkafanya maamuzi ambayo baadaye mnakuja mnayajutia nyewe wenyewe.
Ushauri wako sasa kwa viongozi wa Simba Sports Club, kitu gani ambacho unaweza kushauri? Maanake katika misimu hii mitatu wameonekana kufanya usajili wa wachezaji wengi, lakini wachezaji wengi wamefeli. Kuelekea sasa katika msimu ujao wakiwa katika mgogoro, lakini tunaona safu ya uongozi ikipanguliwa, wengine wametoka, wengine wameingia. Mwekezaji amini tunasema Mohamed Dewji Mo amerejea rasmi. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri sasa kuhakikisha kwamba Simba waweze kufanya sajili bora na warudi katika ule ubora wao ambao walikuwa nao misimu mitatu nyuma?
Kwanza Simba sasa hivi wanatakiwa kuwa kitu kimoja kama viongozi, yani wakae wamalize tofauti zao, kwa sababu ukimsikiliza Murtaza kuna muda anakubaliana na Mo Dewji, kuna muda anapingana na Mo Dewji. Kwa hiyo inakuonyesha ni bado kuna vitu haviko sawa kwenye upande wa uongozi. Binafsi natamani kuona uongozi ukiongea kauli moja kwamba tukienda na statement kwamba tunafanya hiki kwenye club basi kiweze kufanikishwa. Hicho ndio itakuwa ni muhimili mkubwa katika klabu yao. Lakini pia kukaa mapema, kwa sababu Simba inahitaji maboresho mengi msimu huu. Kuna baadhi ya nyota wengi naona kabisa hawastahili kubaki Simba Sports, wanahitaji wachezaji ambao quality ambayo itakuwa inakaribiana, kwa sababu ukiacha first 11 ile ambayo ilikuwa ni first 11 ya Simba, walikuwa hawana namna yoyote ambayo wanaweza wakaja wakakuonyesha walioko benchi kwamba wanaweza wakaja kubadilisha kikosi na wakapata matokeo kama wale ambao wako ndani watafeli kwenye mechi. Otherwise walikuwa wanacheza hapa kama mechi za mwisho walikuwa wanacheza kama spirit tu ya timu kwamba tucheze tupambanie nembo ya Simba, lakini sio kwamba ilikuwa ni uwezo mmoja mmoja. Mfano mechi ya Azam na Simba, kila mtu hakuamini kama Simba atapata matokeo, lakini wachezaji walijitoa, walipambania logo ya Simba, spirit ya mchezaji mmoja mmoja, wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo binafsi, kwanza uongozi ukishakuwa imara, naamini wakizungumza kauli moja watatengeneza kikosi ambacho ni bora. Lakini pia uzuri ni kwamba mwenyekiti ambaye ndo alikuwa rais wa heshima Bwana Mo Dewji amerejea karibu na Simba yake. Kwa hiyo atafanya kuona namna gani ambavyo msimu ujao wana Simba wanakwenda kufurahi. Lakini kikubwa ni wafanye usajili ambao unashinikizwa na mwalimu ambaye watakwenda kuanza naye msimu. Simba inahitaji kwenda pre-season soon. Kwa sababu kama anahitaji kwenda pre-season maana yake tunategemea kuona usajili pamoja na mwalimu, isiwe kama msimu uliopita. Robertinho hakuwa na kikosi wakati kipo pre-season, anakuja hapo mwalimu bado ana struggle kupata first 11. Kwa hiyo vitu ambavyo baadaye pia wanaweza kaja kuvijutia kama wasipokuwa makini katika kipindi ambacho ndio kipindi cha wao kuweza kutengeneza timu yao.
Kimonje, kama mwanahabari, nataka uzungumzie kinachoendelea Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki kufungiwa, tunaweza kusema kujihusisha au kuizungumzia klabu yao wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, lakini na kile ambacho walikuwa wanafanya mashabiki yao kwa maana ya kujaribu labda kuishtumu klabu yao.
Timu yao.
Wewe kama mwanahabari, kwa namna ambavyo umefanya stori zako, umeripoti stori nyingi za Simba hususan katika hili sakata, comment yako ni ipi katika swala hili?
Unajua wale ni wanachama wa Simba Sports, na bahati mbaya au bahati nzuri mashabiki wao wanachokiamini kutoka mioni mwao ni timu yao katika wakati mzuri muda wote. Kwa hiyo Simba walichokifanya wao ni kuwaweka pembeni mashabiki wao, unaona? Na mimi siwezi kutoa comment ya moja kwa moja kwa sababu huenda mashabiki nao pia wana katiba kwa mujibu wa klabu yao kwamba the way vile ambavyo wanatakiwa kuishi kama mashabiki ambao wanatambulika na klabu, kwa sababu kama mtu sio mwanachama sidhani kama Simba angeweza kumfungia mpaka statement inatoka kwamba watu wasihusishwe na mambo yoyote ya Simba Sports. Maanake kuna vitu ambavyo vilikuwa kuna vikao vinakutanisha mashabiki na uongozi wao wanazungumzia mambo yao ya klabu. Kwa hiyo mimi siwezi kuizungumzia sana kwa sababu kama klabu wao imeona mashabiki wao ama wanachama wao wamefanya makosa kwa mujibu wa sheria zao na katiba yao ya Simba Sports, ni haki yao wao, na ndio maana wao wenyewe wameitikia hicho. Mimi nikianza kuizungumzia hiyo maana yake nitakuwa naingia kwenye hiyo issue.
Mwanao Mchome sijamuona kabisa.
Usikute sio mwanachama wa Simba hajulikani. Kwa hiyo ingekuwa anajulikana huenda naye angeshawekwa pembeni, unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikazungumzia. Kama naye angekuwa ni mwanachama huenda saizi Mchome naye tusingekuwa tunamuona, lakini tunajua kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kwamba mwisho wa siku hawa ni mashabiki ambao wao yani kuizungumzia Simba hawataacha.
Yaani wao wataizungumzia timu yao kwa sababu ni ya kwao. Wanachoamini kwamba wao hakiko sawa ndio hicho ambacho wao wanakizungumza. Kwa sababu ikifanya vizuri si wanasifia bwana. Na viongozi wanafurahi wanavyosifiwa. Mfano sasa hivi Yanga, kuna mwanachama yote anaizungumza Yanga vibaya?
Hapana.
Yaani hakuna, kwa sababu timu yao inafanya vizuri, lakini last time kipindi Yanga inafanya vibaya, so walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo ndo maisha ya mpira, mwisho wa siku mnyama Simba Sports focus tu na maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Yeah.
Tumalizie na hili kuelekea katika msimu ujao.
Yeah. Yes.
Umeona namna ambavyo klabu ya Simba inajitahidi kuhakikisha kwamba inarudi sasa kwenye ubora wake, lakini Young Africans wamejipata, wapo katika ubora wao, lakini ukiangalia Azam nao unaweza kusema wamejipata, wapo katika ubora wao.
Yeah. Yes.
Msimu ujao kwa namna ambavyo ulivyochungulia utakuwa wa namna gani?
Bana, msimu ujao utakuwa moto sana. Na wa moto kwa sababu Simba hatakubali. Lakini mimi kwa sasa hivi kiuhalisia, kwa sababu Simba anakwenda kujenga timu ujue. Yanga na Azam wameshajipata, wanaboresha timu zao na ndio maana hawana kelele sana. Yaani sasa hivi ni kama wanaongeza ongeza nyama kwenye vikosi vyao. Yaani unajua ushapata kila kitu, unaongeza tu yaani mboga ishatengenezwa, una uwezo wa kupata msosi ukala fresh na ukashiba. Lakini unahitaji hoho kidogo, unahitaji karoti kidogo, sijui unahitaji pilipili ya mwendokasi kidogo. Unajua zile yani vitu vinoge, unahitaji mdalasini kidogo, iliki kwa mbali. Yaani mbwembwe ambazo hazina msingi, ili mradi tu nafsi ilizike. Ndio ambacho wanakifanya sasa hivi Yanga na Simba. Lakini mnyama bado mboga yani haieleweki itakuwaje? Yaani hajui inakuwaje mboga Kila mboga anataka yeye, anataka nyama, mara anataka sijui hapa mchicha, yani haelewi.
Kila mboga anatamani.
Chakula kipo lakini haelewi nakula na mboga gani. Kwa hiyo Simba asipochenga karata zake vizuri, huenda pia msimu ujao mambo yakawa magumu. Lakini kwa Yanga na Azam, kwa sababu wanaadi tu vitu kwenye vikosi vyao, manake watakuwa na msimu bora pia, kwa sababu msimu unapokuwa unaanza na ukiwa na timu ambayo ulikuwa nayo msimu uliopita, na uzuri ni kwamba tayari Yanga wana mwalimu yule yule, Azam wana mwalimu yule yule kwa msimu ujao. Kwa hiyo kinachokuja ni kuja tu kuandaa timu yao vizuri kwenye pre-season na kwenda katika msimu unaofuata. Na uzuri ni kwamba ukiongeza wachezaji kadhaa kwenye timu, maana hata mfumo unakuja kuadi tu vitu vichache. Lakini sasa hivi mfano akija mwalimu mpya Simba, anabidi aanze moja. Tuliona Robertinho alimuibua Kibu Dennis, kila mwalimu akawa anamtumia. Kwa hiyo usishangae akaja mwalimu mwingine akamuibua Edwin Balua ambaye amemaliza vizuri pia msimu pamoja na Chasambi, wakawa mastaa wa timu. Baadaye tukaanza kuona watu wengine wapya kwenye Simba Sports. Kwa hiyo mimi nachokiona sana ni mnyama, yani kuhakikisha kwamba anachanga karata zake mapema, kwa sababu tuna almost mwezi huu wa saba tu. Huu wa sita tayari ushaenda mwisho. Ni mwezi wa saba, wa nane Azam na Coast wanaanza hatua za awali, mnyama pamoja na Yanga wakisubiri raundi ya pili. Lakini ligi tunategemea kuanza, mnyama ujue ana mechi ya kwanza na mtani. Unaona mziki huo? Yaani mnyama tu anaanza kuchungulia ligi na mtani kwenye kombe la ufunguzi ngao ya hisani. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu ambao anaupata. Kwa hiyo kwangu mimi tutegemee msimu bora zaidi, na uzuri kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, next season tutakuwa na surprise ya VAR. Wacha tusubiri tuone itatumika vipi.
Shukrani sana.
Haya.
Bwana, huyo ni Muhsin Kimonje, mtangazaji na mchambuzi kutokea PMTV Media, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kumwacha nyota wa kimataifa wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Bwana, comment ça va?
Comment ça va, comment bien?
Xavier.
Xavier.